Wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila tamassuki bidini lislam waja'alna muslimina min baini al-anam. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falhamdulillahi ala ni'mati al-iman wal-islam. Walhamdulillahi alladhi ja'alna ummatan wasata shuhadaa ala nnasi fi yawmin la yunfa'u fihi malu wala banun illa man ata Allahu biqalbin salim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima ma damat al-ardu was-samawati, amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqu llaha wa'malu salihati liyawmin turja'una fihi ila Allah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dhahara alfasada fi barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Alhadith an Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna mimma adraka an-nas min kalami an-nubuwwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyil karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume kiongozi wetu wa daraja, Mtume ambaye kwamba hamu yake kubwa ni kuona mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza leo hii tuwe ni miongoni mwa wale wanaoitwa ni Waislamu tena walioruzukiwa imani. Ama baada ya hayo, leo hii tutaenda kuzungumzia kutokamana na tarbia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyowalea masahaba zake na namna ambavyo kwamba alikuwa mstari wa mbele kutaka kuwaona masahaba zake wakiwa ni wema, na vile ambavyo kwamba amewachungachunga mara nyingi saa zote akiechelea kwamba wasiwe wakiingia katika janga lolote ambalo lingekwenda kuwaangamiza, lingekwenda kuirudisha nyuma imani zao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaeleza mara kwa mara wajadidi imani yao upya, mara kwa mara alipenda kuwapatia mafunzo ambayo kwamba yatawabakisha katika imani zao. Ama baada ya hayo, ndugu yangu katika imani, ittaqullaha, mcha Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, kwa sababu kufaulu kote ambapo kwamba tunakusikia na mazungumzo yote ambayo kwamba tunasikia wamefaulu wenzetu ni kwa sababu ya wingi wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote yanawezekana wakati tukiamua kumcha Allah kadri ya kumcha, yote yanawezekana. Hakuna lisowezekana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati tukiamua kumcha haki ya kumcha. Faya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, kama ambavyo kwamba Bwana Mtume alikuwa akiwalingania na kuwafundisha na kuwahimiza masahaba zake kwamba wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wa'malu salihati, na watende amali njema. Sasa ni mimi na wewe tuambiane, ittaqullah, mche Mwenyezi Mungu ewe mja wa Mwenyezi Mungu, wa'malu salihati, na ufanye amali zilizokuwa njema kwa wingi. Usichoke kufanya mema, usichoke wala usijione kwamba umekuwa mnyonge kufanya wema. Laiti utahimizwa kutoa sadaka, basi usichoke kutoa sadaka, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia usidharau jema lolote, hata kama ni kukutana na Muislamu mwenzio na ukawa una uso wa bashasha au uso wa tabasamu, kwa sababu nalo pia hilo ni jema, nalo pia hilo ni miongoni mwa sadaka. Hata kumtakia mwenzako siku njema pia ni miongoni mwa sadaka. Sasa tusichoke kutokamana na kufanya khairat, hususan tukijua wazi kwamba ipo siku ambayo kwamba tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha, mcha Mwenyezi Mungu ewe mja wa Mwenyezi Mungu, wa'malu salihati, na alafu tenda yaliyokuwa mema. Liyaumi turjauna fihi ila Allahi, ili ukiikumbuka siku ambayo kwamba tutarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, mtarudi nyie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkaambiwe au mkaonyeshwe mkapewe habari kutokamana na yale yote mliyokuwa mkiyatenda. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu kutokamana na nafsi yake anaijua vizuri. Sikwambii kuna kadha kuna kadha kuna kadha, isipokuwa mwenyewe unajua kujiambia kuna A, kuna B, kuna C, kuna na D. Wewe mwenyewe unajua nimefanya kadha nikafanya kadha nikafanya kadha. Basi ndugu yangu katika imani, ujue wazi moyo wako ni kama kitabu. Namna alivyowafundisha Bwana Mtume masahaba ni kwamba moyo ni kama kitabu, tena kitabu ambacho kwamba kiko plain, hakina lolote pale ndani. Sasa kitabu ambacho kwamba ndo ni moyo, kila ukitenda kosa kitabu kile au moyo ule unaingia dhara, unaingia doti. Sasa ufanye moyo wako ni kama kitabu. Leo hii chukua mafuta ya taa au gusa mafuta ya taa, alafu gusa ndani ya kitabu, kifunge, fuata njia zako. Kesho rudi, chovya tena mafuta ya taa, bandika, funga. Kesho kutwa fanya hivyo hivyo. Baada ya wiki, alafu kifungue kitabu kile ukiangalie. Bila shaka kitabu kile kitakuwa kimezagaa chote kwa mafuta ya taa. Huu ndio ni moyo. Bwana Mtume aliwalea maswahaba kwa kuwafundisha kwamba kila unapotenda dhambi moyo wako huingia doti ama huingia doa, na ukirudia kufanya tena kosa moyo wako unaingia doa. Basi makosa yale yakiwa mengi, moyo wako huenda wote ukazibwa na yale makosa. Hivyo tujiepushe na kufanya makosa, kwa sababu kadri tunavyofanya makosa ndiyo mioyo yetu inazidi kuzibwa na kuzidiwa na yale makosa, mpaka moyo unakuwa hauna namna, unafuata moja kwa moja njia ya kuyafuata yale makosa, alafu moyo unakuwa ni wenye kufuata makosa mpaka wewe unaangamia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutakumbuka, anatueleza kwamba tusiyadharau, tuwe mbali, tujikinge kutokamana na madhambi yanayoangamiza, kwa sababu haya madhambi yanayodharauliwa, tujikinge zaidi kutokamana na madhambi yanayodharauliwa. For example, au kwa mfano, madhambi yanayodharauliwa: kumramba mtu kishogo, kumdanganya mtu, kumdhihaki mtu, kumsengenya mtu, kumdanganya, yani kumfanyia mzaa, istihzai. Ni vijidhambi vidogo vidogo ambavyo kwamba tumevidharau, lakini Bwana Mtume anasema humkusanyikia mtu vijidhambi hivi mpaka vikamwangamiza. Kwa sababu tukumbuke, hata mbuyu unaojua wewe, mbuyu ulianza mdogo kama unyasi, alafu mwisho likawa kubwa. Vile vile tukiangalia mlima nao umeanza kijidogo mpaka ukawa mkubwa. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume aliwafundisha maswahaba kujua mstari wa kutembea nao, kujua njia ya kuenda nayo, kujua mahala ambapo kwamba wawe watabaki, kujijua wao ni akina nani. Vile vile wao wamefundishwa vile, kile ni kioo cha mimi na wewe tuweze kuangalia sisi ni kina nani na mstari wetu ni upi na tunafaa kuwa sehemu gani. Waislamu wote wanajua sehemu zao.
Au binadamu wote kwa jumla wanajua sehemu zao. Huwezi muona binadamu lakini akawa binadamu anaishi kihayawani, isipokuwa atakuwa hajatimia. Fanyeni mema, muogopeni Mwenyezi Mungu na mfanye mema ili mkumbuke ipo siku nyinyi mtarejea. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, alafu mkaelezwe kutokamana na yale yote ambayo kwamba mmeyafanya. Wala tudhilannakum ahwa, wala zisiwapoteze hawa, matamanio yenu yasiwapoteze. Fataqumu fil maasi, alafu mkaamua kusimamia maasi. Walmahalak, alafu pamoja na yale mambo ambayo kwamba yanapotosha. Leo hii utapata mtu moyo wake umeathirika na amepotea kabisa ndani ya jungu la maasia. Yeye pale watu wanasema wanataka kuweka sherehe, yeye anasema mimi nitasimamia kila kitu. Sherehe hii mimi na sherehe ile ukiangalia ni ya watu waje wakusanyane, watu watazini, watu watamkosea Allah usiku mzima, lakini yeye anasema mimi nitasimamia hii, inanihusu, nitasimamia. Yaani unampata mtu baada ya kwamba ajitoe katika khairati, yeye anajitoa katika maasi, alafu na mambo ambayo kwamba yanamwangamiza. Fatakhsaru fi dunya wal akhirah, mkifanya hivyo kwa kujitoa katika maasia mtapata hasara kilimwengu, vile vile mtapata hasara akhira. Fayuhasibukum rabbukum hisaban shadida, na mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atawafanyia hisabu yenu iwe ni ngumu mbele yake siku ya Kiyama. Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Bwana Mtume pia amewafundisha maswahaba zake, na mimi na wewe tunafundishwa haya maneno, wala tattabi'u khutuwati shaitan, kwamba msizifuate hatua wala nyendo za shaitan, msifuate mbinu za shaitan. Fa innahu, kwa sababu yeye shaitani yaamuru bilfahshai wal munkar, yeye anaamrisha maovu na mambo ya munkar. Wayasuddakum an dhikrillah, na zaidi anataka kuwazuieni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu masahaba waliambiwa haya na wakaambilika. Fa innahu lakum aduwwun mubin, kwamba shaitani kwenu nyie ni adui mkubwa tena aliyekuwa wazi. Lakini leo hii shetani tumempigia misumari tukamziba katika sanduku, bali sisi ndo wenyewe kwanza ndo wawakilishi, tunachukua yale yote ambayo kwamba alikuwa shetani hayafanye, mimi na wewe tunamfanyia kazi, tunayefanya sisi. Innama yad'ukum hizbahu liyakun min ashabi sa'ir, hakika sheitani anawalingania watu wake ili apate pote au apate kundi awe nalo pamoja miongoni mwa watu wa motoni. Huyu ni sheitani. Shetani atakulingania, atakufanyia mpango, atakukazia mpaka aweze kukupata moja kwa moja ukawe mwenza katika moto. Yuridu an yasuddakum an taati llah, shetani lengo lake anataka kuwazuieni katika taa ya Mwenyezi Mungu wa rasuli pamoja na mtume wake. Hivi ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likiwafundisha masahaba kwamba jitengeni na mstari huu, muwe katika mstari huu, jichungeni upande fulani, muwe upande fulani. Wayuzayinu lakum shahawati wal munkarat, Ibilisi kawaida yake au sheitani kawaida yake anapenda kuwapambieni mambo ya shahawa, matamanio, anapenda kuwapambia matamanio, walmunkarat, na yale mambo ambayo kwamba ni ya kuchukiza mbele ya Allah. Wayubaidukum an taati wal khairat, alafu vile vile anawawekeni muwe mbali zaidi kutokamana na mambo ya taa, alafu na mambo ya kheri. Ibilisi kawaida yeye anawafungieni, anawaweka mbali. Yaqulu Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anazungumza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, anatuambia kwamba wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia ndugu zangu katika imani isipokuwa ni maisha yenye kudanganya, ni yenye kupita, ni maisha kidogo zaidi. Na hivi ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likiwafundisha maswahaba zake kule kutoipenda dunia, kule kuidharau dunia, kule kuiona dunia ni chombo tu cha kuwapitisha ili wakaingie katika pepo, Kule kuifanya dunia kwamba ni mahali wao wako tumoni, wanatafuta njema ili ziweze kuwaweka vyema katika maisha yanayokuja. Lakini ni tofauti ya mimi ninayezungumza na wewe ndugu yangu unayesikiliza leo hii. Katika dunia sisi ndo tumefika na tumekita na hatuna wasiwasi, tunajua wazi hapa tulipo ndipo sisi ni wenyewe. Lakini kumbuka kwamba hiyo dunia vile ilivyoharibika, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba dunia imeharibika akisema kwamba dhahara alfasada fi bahri wal bahri, hakika umedhihiri ufisadi katika bara na baharini, bima kasabat aidi nnasi, kutokamana na yale makosa yanotendwa kupitia mikono ya watu. Allah anachukua ahadi, anasema liyudhiqahum ba'dhu alladhi amilu, tutawaonjeni kutokamana na baadhi ya yale ambayo kwamba mmefanya, tutawatia mitihani kutokamana na yale ambayo kwamba nyie mnafanya. Wenzetu masahaba waliishi katika juu ya mgongo huu wa hii ardhi wakiwa na amani. Mambo kama haya wao walikuwa wakiyasikia kama historia kwamba kutatokea kadha, kutatokea kadha, kutakuja ufisadi juu ya bara na baharini kutokamana na madhambi ambayo kwamba watakuja kuyatenda, lakini wao hawakudhihirikiwa na maneno kama haya ambayo kwamba tunayo sisi. Maneno kama gani? Maneno ya magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kaswende, magonjwa hayo balanga, magonjwa ya zinaa, magonjwa haya ya presha, yote yanatukuta kutokamana na nini? Allah anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, tutawaonjeni kutokamana na baadhi ya yale ambayo kwamba mmeyatenda, la'allahum yarji'un, ili mpate kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya hatupewi kwamba ni adhaba, tunapewa kwa kukumbushwa. Ndugu zangu katika imani, wenzetu masahaba walikumbushika, lakini mimi na wewe ni wale ambao kwamba hawakumbushiki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna mnakili katika hadithi, akizungumza hadithi ambayo kwamba imepokewa Nabii Mas'ud Uqbatan bin Amr al-Ansari al-Badri radhi ya Allah imwendee, anasema amesema Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwati al-ula, hakika yale maneno ambayo kwamba waliyapata kutokamana na watu walioyatoa kwa mitume waliotangulia ni kwamba idh lam tastahi fasnau ma shi'ta, ikiwa utakuwa hauna haya wewe, basi ishi vile unavyotaka, usiishi kuwakopi masahaba walivyoishi na mtume wao ama na mtume, usikopi masahaba namna walivyowafunza tabi'in, usikopi vile ambavyo kwamba wameishi tabi'in. Wewe chagua mtindo wako tu ule unaotaka, ishi wewe, ishi vile unavyotaka. Lakini kwa kufuatilia tarbia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mafunzo moja kwa moja ameyapata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na aliyomfunza labda aliyomfunza moja kwa moja Bwana Mtume ni Jibril. Jibril alimtaka Mtume aishi kadha, aishi kadha, aishi kadha, ndio Allah anataka hivi, na yeye akawafundisha masahaba na masahaba wakawafundisha tabi'in na tabi'in wakaenda wakawafundisha tabi'in mpaka imefika kwetu. Sasa ikiwa utawakuta wao ni analog, wao hawana maana, wao walijisahau, ndio hapo naambiwa fasnau mashita, ishi vile unavyotaka. Rawahu Bukhari, hadithi hii nimepokewa na Bukhari. Ama kwa kuongezea maneno ambayo kwamba yanatutaka mimi na wewe tuwe katika mstari, ndugu yangu katika imani, tuwe sawasawa ndugu yangu katika imani, tuweze kufuatilia tarbia ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo msingi bora na ndiyo mafunzo yaliyokuwa muhimu na mazuri aliyoyaacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ananakiliwa katika hadithi iliyotokana na Abi Thalabata Khushni Jurthumi bin Nashir radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume asema kutokamana na hadithi iliyotokana na Thalab al-Khushni Jurthum bin Nashir radhi ya Allah ifikie yeye, asema imetokana na Mtume, rehma na amani zifikie Mtume, amesema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu. Nataka tuangalie tu kwa uzuri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha ramani moja kwa moja tarbia inavyotakikana iende. Allah anazungumza mazungumzo mazuri ambayo kwamba anamfundisha mtume wake, hakuna aliyemukhini bali mtume naye akayafundisha. Mtume anasema nini? Mtume anasema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliotukuka, faradha faraidhi, ama faradha faraidhi ndio amefaridhisha faradhi. Mwenyezi Mungu kuna mambo ameyalazimisha, fala tudhayi'uha, Basi haufai kuyaacha, hufai kuyapuza. Inna Allaha ta'ala, Bwana Mtume anawafundisha masahaba, anawalea masahaba, anawaeleza masahaba ya kwamba inna Allaha ta'ala faradha faraid fala tudhayi'uha, Mwenyezi Mungu amefaradhisha faradhi zake, basi msizikwepe. Wahada hududa fala ta'taduha, na akaeka mipaka yake, basi msiruke. Kwanza ameweka faradhi zake, hakuna ruhusa ya kuziacha hizo faradhi, ni mzifuatilie namna inavyotakikana, na akaweka mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ruhusa ya kuiruka hiyo mipaka. Hivyo masahaba wanaonyesha mstari ambao kwamba wanafaa kutembea nayo. Waharama ashia, na alafu Mwenyezi Mungu ameharamisha vitu, fala tantahikuha, Mwenyezi Mungu ameharamisha vitu, hamfai kuvifuata, hamfai kuvifanya. Wasakata an ashiyaa rahmatan lakum, na akanyamazia juu ya mambo fulani kwa kuwahurumieni, kwa rehma zake juu yenu. Ghaira nisyani, bila ya kwamba eti Mungu amesahau. Mungu hawezi kusahau. Fala tabhathu anha, basi msichimbe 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 mkataka kuleta maswali mengi. Hadithul hasan. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamwangalia mwisho kabisa, baada ya kuzungumzika maneno haya, mwisho kabisa katika hadithi iliyopokelewa na Abi Dharr Jundub bin Junada wa Abdirrahman wa na Abdirrahman Muadh bin Jabal radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Bwana Mtume ameyazungumza haya kwamba akisema ittaqullaha, anawaambia maswahaba ittaqullaha, muogope Mwenyezi Mungu. Wewe muumini, wewe Muislamu, muogope Mwenyezi Mungu haithuma kunta, popote uwapo, no mata uko wapi, popote uwapo, muogope Mwenyezi Mungu. Wa atbi'u sayyi'ata hasanatan tamhuha, na ukitenda ovu basi liambatanishe na jema, ili lile jema lilifute ilo ovu. Wa khaliqin nas, na uchanganyikane na watu na utangamane na watu, bikhuliqin hasan, kwa tabia iliyokuwa mzuri. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na Tirmidhi. Waqala, na akasema Tirmidhi, hadithun hasan, ni hadithi mzuri. Sasa ndugu yangu katika imani, tukimchukua mtume kutoka kule mwanzo mpaka hapa tulipofika, basi utamkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na malengo mazuri sana, alikuwa na mafunzo yaliyoelekea, alikuwa na mapenzi ya hali ya juu, alikuwa akitaka kumuona kila mmoja kati yetu ama kila mmoja kutokamana na maswahaba mpaka yeye kuondoka kwake mpaka sisi leo hii, sote tuwe tumeipata adabu njema na sote tuwe tumepata tarbia iliyokuwa njema. Basi Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe nasi tuipate ladha ya tarbia ambayo kwamba wenzetu maswahaba waliipata kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie haya machache yaliyotoka katika kifua cha Muislamu yaingie katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyezungumza na wewe uliyesikiliza. Mwenyezi Mungu ajalie sote tuungame na tuifate mafunzo na tarbia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoifundisha maswahaba, na hamu yake kuu ikawa ni mimi na wewe nasi tuweze kuipata tarbia kama ile. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.